Naam, na licha ya juhudi kuwekwa nchini kupunguza utapiamlo, ripoti kutoka kwa serikali kuu na kaunti zinaonyesha kwamba watoto wengi bado wanakabiliwa na changamoto ya utapiamlo katika kaunti za Makueni na Kajiado. Hali hii ikisababishwa na ukosefu wa uhamasisho wa umuhimu wa ulaji wa vyakula vyenye virutubishi sahihi na hata swala zima la ukame. Brian Nzioki na maelezo zaidi.
Hofu ya utapiamlo katika kaunti za Makueni na Kajiado umetajwa kuzidishwa na kukithiri kwa ukame nchini na ukosefu wa vyakula visivyo na virutubisho haswa katika maeneo yaliyoathiriwa na ukame.
Through our annual nutrition survey as well as annual monitoring and evaluation report shows Kajiado County as one of the counties where malnutrition is quite rampant, and many children having less access to adequate food and nutrition in schools, and it becomes very difficult, especially for the learners, and not only during the learning activities, but also in terms of the development of the children.
Most of these children maybe are having even one meal a day in their homes, and even some other times none. So, and we know academic success depends on the nutrition that we give to these people. The nutrition that we give and the food we give increases the concentration spans of the young children in class.
And for the last 4 years, we haven't gotten enough harvest. So you can guess what is happening to the life of these people. So malnutrition in Kajiado stands at, I think, 26%.
Mashirika mbalimbali kwa muda yamejitolea mhanga kupambana na utapiamlo na uhaba wa chakula miongoni mwa familia zilizo hatarini, huku miradi ya kuimarisha lishe bora kwa jamii ikiimarishwa katika shule ya msingi ya Naika Kajiado Mashariki.
We have an opportunity through the partnership we are initiating today with both Glenmark Foundation as well as the county government of Kajiado and Makueni to offer solutions that will ensure that children have access to health and nutrition services.
They identified these counties and they told us that this is where the need is. And while we are here and we've listened to what is the exact requirement, we know that we've reached the right place and that we're going to be making an impact in this area. And we look forward to working very closely with the county ministries.
A feeding program, knowing that a child is born with 50% of their brain developed and the rest of it happens within the first 5 years and probably the sixth year. This is a program that we definitely appreciate as a county government, because that way we are building a strong foundation for the children as they go to grade 1.
Maeneo ambayo yameathirika zaidi katika kaunti ya Makueni ni Kibwezi Magharibi na Mbooni, watoto walio na umri wa chini ya miaka 5 wakiathirika pakubwa. Utapiamlo unazidi kuwa kikwazo kwa watoto kwenye kaunti ya Makueni na kaunti ya Kajiado, asilimia kubwa ya watoto hao wakiathirika. Miradi kama hii ikiaminika kwamba huenda ikapunguza utapiamlo unaozidi kuathiri watoto wengi kwenye kaunti hizi. Brian Nzioki, NTV.